Mtamu. Karibuni Patricia.
Umepikwa na mwanamke
Umepikwa hujanuliwa.
atunywe chakula sisi wala.
Sisi wasafi, sisi si wachafu. Hatuna mtoto magoroli.
Hatuvai mawigi,
Hatuvai wigi wala hatuibe ume za watu.
hatukopi. Mkate mtamu. Tunajua kupika.
Mashallah.
Sabrina, jichanganye, uniongelee kama sijakimbia na wigi lako nikakuacha na kile kipara.
Jamani.
Utafurahi hivyo tu.
Hatunuki sisi wasafi. Matako yetu OG hawajatoka Uturuki. Hatujai kuiba ume za watu. Sisi tunapika, tununui chakula.
Yeah, we are classic.
Wanaposema ukewenza shughuli wanamaanisha kwelikweli. Huyo pembeni akijimwambafai na mtu wake wa karibu ni mke wa mwanzo kabisa kwake Shehe Abdulrazak ambaye ni mume wa Diva the Bawse, na kama mnavyojua toka ndoa ya Diva the Bawse imekuwepo, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekwisha kutokea, yamekwisha kusikika mambo mengi sana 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 sana. Kama wewe unamfuatilia Diva the Bawse na vituko, matimbwili timbwili na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake, hivi vitu ambavyo vinaendelea vitakuwa so vigeni kwako. Actually huyu mwanamke ni moja kati ya wake zake Abdulrazak, na anarusha dongo kwenda kwake bibie Diva the Bawse akidai ni mchafu, hajui kujitunza, ndo maana mambo vuluvulu. Actually hizi story hazijaanza leo, ilishasikika toka mwanzo kwamba Diva the Bawse ni mchafu. Baadhi ya watu wake wa karibu kabisa walimwanika wakidai kwamba ni mchafu sana, mpaka nguo za ndani zimechakaa, anaishi chumba kimoja na nini na nini. Vimeshasikika vitu vingi sana kumhusu Diva the Bawse, na sometimes vilikuwa vikimpelekea hasira mpaka akajikuta akifunguka baadhi ya vitu hadharani kabisa, akijaribu kuwaeleza waja kwamba she's living her life na watu wamwache. Actually kama umekuwa ukimfuatilia Diva the Bawse, kuna siku ambayo aliweka segment ya question, ask me a question kupitia ukurasa wa Instagram. Ni segment ambayo baadhi ya mastaa hufanya mara moja moja kwa ajili ya kujaribu kuwa keep up fans wao closer. Sasa aliwahi kufanya hicho kitu na watu wengi sana wakawa wanahoji maswali yanayohusiana na ndoa yake, na hapo ndipo Diva the Bawse alipata uwanja wa kufunguka vitu vingi sana vinavyohusiana na ndoa yake. Akaeleza vile ambavyo anakereka kuwa anakuwa engaged na masuala mazima ya wanawake wengine kwake Abdulrazak, na maybe she actually meant hivi vinavyoendelea kwa hivi sasa, kwa sababu wake wenzio wanamrushia sana madongo, na sio huyu tu, inasemekana Abdulrazak tayari before Diva the Bawse alikuwa na wanawake wengine watatu, na wengine ndo hivyo kashawazalisha hapa na pale, ana skendo nyingi sana, lakini ndo hivyo tayari ni mume wa Diva, na Diva mwenyewe anasema hajui na hataki kujua kuhusiana na past ya mumewe. Anachoangalia zaidi ni furaha ambayo anaipata kwa hivi sasa wakati yupo kwenye ndoa na Abdulrazak. So imekuwa ikitokea mambo yanaharibika, sometimes wanagombana kabisa, wanakosa mpaka kuelewana. Ilifikia mpaka hatua Diva the Bawse alilia hadharani kabisa live, akaelezea maumivu ambayo anayapitia, na ikasikika akadai kwamba ujauzito wake umetoka, lakini pia zilizosikika kwa social media hazikuwa hivyo. Ikasemekana mume kaondoka nyumbani na kamkataa Diva, so Diva kachanganyikiwa na akawa analia hadharani na hata hakuweza kuhudhuria vipindi vya Love Davi kupitia Wasafi FM kwa takriban siku kama tatu hivi, kwa sababu ya situation ngumu ambayo alikuwa akiipitia. Ilibidi zipatikane suluhu na akatafutwa mzee wake Abdul, lakini pia muda huo huo mzee Ambaye ni baba mlezi wa kwake Diva the Bawse, ikabidi pia aweze kuinterfere hiyo issue, wakakaa chini kuyazungumza na mambo huyakawa sawa. Saizi ukipita Diva the Bawse na Abdul Razak wako vizuri sana, wanapeana malaiki, macomment hizo. Pia kuna muda tuliona kila mmoja alianza kudelete mapicha picha, lakini hilo pia Diva the Bawse alilifungukia pale alipopata nafasi ya kulifungukia hilo swala, akaelezea kwa uwazi kabisa kwamba kilichotokea ni kwamba waliamua tu kuweka maisha yao private, na hivyo kila mmoja ikabidi adelete vitu vya mwenzie kwenye ukurasa wake wa Instagram, kupunguza zile mambo za watu kuwafuatilia fuatilia sana na vitu kama hizo. Lakini pia licha ya yeye Diva the Bawse kujaribu kuelezea situation ilivyo kwa namna hiyo, vitu vingi sana viliendelea kusikika kwa social media vikiendelea kulihusisha hili penzi na skendo kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea kulihusu penzi, na hivyo vikiendelea kusababisha vitu vingi sana kuibuka na kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Na licha ya vitu vyote hivi kuendelea, wao wahusika especially Diva the Bawse mwenyewe aligoma akasema hawezi kufanya interview ama kufungukia masuala mazima ya kila kitu ambacho kinaendelea sehemu yoyote ile, kwa sababu anaendelea kutoa airtime kwa watu ambao wanajiingizia kipato kupitia lifestyle ambayo yeye anaiishi. Na actually pia mumewe saizi design fulani kama hata kwenye ma interview kwenye mitandao kapunguza, so kama mwanzo wakati kamuoa Diva the Bawse, na hivyo vimekuwa vikipelekea vitu vya hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi sasa mke mwenzie Diva the Bawse ndo kachaluka, anataka kulianzisha varamai kinguvunguvu, akimtupia madongo ya hadharani kabisa Diva the Bawse, na sijui kama Diva the Bawse atapani ni kina kujibu, na atakapojibu mie sijui itatokea nini, lakini pia nakuhakikishia tu mpenzi mtazamaji, endapo atajibu Diva the Bawse ama lolote lile lingine likitokea, mie nakuhakikishia kabisa lazima nitarejea hapa nije nikujuze pia wewe ulifahamu lile ambalo limetokea. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji, ni simple tu na sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa utakapofanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila kwa hivi sasa sina la kusema na wewe zaidi ya kukuaga. Kwa heri.